Hey, mambo vipi mtazamaji wa Trending TZ, karibu tena. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe, comment na kulike video zetu. Ebana, kama tunavyokumbuka kwamba kwa siku ya jana Diamond Platnumz ameweza kuachia nyimbo yake ya Wonder ambayo mpaka sasa hivi so far inafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia kumekuwa na tetesi kwamba msanii RAYVANNY ana mpango wa kuondoka WCB, na of course ni kitu ambacho kinaonekana kabisa RAYVANNY ana mpango wa kuondoka WCB baada ya kuondoa ile lebo ya WCB kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini kitu ambacho ni cha kweli na kinaendelea ni kwamba mwezi wa 5 mwaka huu kwamba Diamond Platnumz na msanii RAYVANNY watakuwa na performance kubwa sana katika tamasha moja katika hoteli moja kule mjini Addis Ababa nchini ETHIOPIA. So tamasha hili litafanyika Mei 7, 2022. So tamasha hili litakavyofanyika, msanii RAYVANNY, Diamond Platnumz wote watakuwa katika stage moja la. So ni kitu ambacho mashabiki pia wanajiuliza hivi itakuwaje, kwa sababu kuna tetesi zinaendelea, huyu anasema anaondoka WCB, lakini pia mtu mwingine ameshawakutanisha watu wawili wanakutana kwa ajili ya kufanya na kusherehesha kwenye hoteli kubwa hii ya kifahari kule mjini Addis Ababa. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanakisubiria kwa hamu na wanataka kuona ni kitu gani kitaendelea. Hivi ni kweli msanii RAYVANNY anaondoka WCB au ni kitu gani kinachoendelea au ni kick tu? Ukiangalia kabisa Diamond Platnumz tayari kasha post ile posta kwamba atakuwepo mjini Addis Ababa kwenye tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2022, lakini pia msanii RAYVANNY amefanya kitu kile kile na ni hoteli moja ambapo inaonyesha kwamba wasanii hawa wote wawili watakuwa wakiperform. Sasa tunajaribu kusubiria, okay, ni ngoma ipi itakayopigwa kwenye stage, ni kitu gani ambacho kitafanyika? Je, watapanda kwa pamoja? Je, Tetema itaimbwa au ni wimbo gani wataenda kuperform hawa wawili kwa pamoja? Au tu ni kwamba ile swala la kwamba huyu anaondoka, huyu anarudi, huyu anafanya nini, au ni swala la kick tu? So tukae na kusubiria tuone ni kitu gani kitafanyika, ni nini kinaendelea na nani atafanya ipi. So mpenzi mtazamaji wa Trending TZ, usisahau kusubscribe, comment na kuachia na kushare video hii, kwa hiyo tuweze, ili watu wengi zaidi waweze kuifikia. Kwa hiyo ni hayo tu katika Trending. Bye bye.